Huyo ni Bwana Ali Kamwe, afisa habari mpya kabisa wa Yanga, eh? Umemsikia leo wakati anazungumza na waandishi wa habari, na moja ya vitu ambavyo vimegusa watu wengi, Oscar Oscar pamoja na Mpoki, ni hii point ya mwisho, kama umeisikia vizuri hapo, anasema kwamba Yanga alikuwa anateseka wakati yeye hayupo, kwa kama vile ndio mtu sahihi kuja pale Yanga. Kulikuwa kuna haja gani kwa Ali Kamwe kuzungumza maneno kama haya, Oscar Oscar?
Kwa bahati mbaya sana, wakati mwingine inachekesha na wakati mwingine inasikitisha kumuona mtu ambaye anahubiri kuachana na propaganda za kutaka umaarufu, na yeye anatumia njia zile zile za kufanya propaganda kupata umaarufu. Kwa mfano, we ni afisa habari wa Young Africans.
Ndio.
Yanga ni kubwa sana. Yaani najitosheleza kuizungumza Yanga tu hata masaa 40. Why umtaje afisa habari wa Simba, wa klabu nyingine, wa mambo mengine? Lakini cha pili, kwa nini tumekuwa na maafisa habari ambao wanafanya mpaka kazi zisizowahusu? Kwa mfano, Al Hilal ni timu ya kawaida. Is that true? Hii ndio timu yenye mafanikio makubwa katika ukanda wetu huu kuliko timu nyingine yoyote, kuliko Simba na Yanga Tanzania, kuliko Gor Mahia na Leopards. Yaani kwa nini ufanye hivi? Tumetengeneza msitu wa maafisa habari ambao wanafanya kila kitu. Atakupa taarifa za kidaktari, atakupa taarifa za kiufundi, atakupa taarifa za scouting, atakupa taarifa za habari.
Ndio.
Why are we doing this?
Ulaya mambo hayo hamna.
Sioni, hakuna vitu kama hivi.
Ndio.
Yaani kuna vitu viwili tu.
Ndio.
Msemaji wa klabu mkuu ni mtendaji mkuu. Taarifa zote za mikataba, za deals klabu imesign, atazungumza mtendaji mkuu wa klabu. Taarifa zote zinazohusiana na timu, msemaji wake mkuu ni kocha mkuu, mkuu wa benchi la ufundi ndio anazungumza.
Ndio. Naam.
So wewe kama afisa habari utadili na kumwandalia hawa watu, kuchuja, kumletea vyombo vya habari, kumwandalia vitu vya kwenda kuzungumza, kutoa taarifa kwa wanachama, kwa wananchi na vitu vingi ambavyo vinafanyika huko. Kwa hiyo I don't think if it makes sense kuhubiri watu wa stop propaganda za kutaka umaarufu kwa kwenda kwenye njia ile ile ambayo to me ni propaganda nyingine ya kutaka umaarufu.
Maarufu.
So sioni kitu chochote kile ambacho kinabadilika kwenye mtindo huu.
Na je, ni kweli kwamba Yanga walikuwa wanateseka katika nafasi ya afisa habari kabla ya kuja kwa Ali Kamwe? Na kwa hii inatoa taswira gani kwa vijana ambao wanapewa nafasi kubwa?
Ni propaganda tu nyingine ambazo hazina mpango wowote na zinaweza zikawa zinakuja mapema zaidi. Huu ni wakati wa kwenda kufanya kazi. Kusema kwamba Yanga ilikuwa inateseka, ukumbuke wewe ni kijana ambaye hujawahi kuwa afisa habari timu imefungwa 5. Hujui hayo machungu.
Ndio.
Hujawahi kuwa afisa habari timu imetolewa hatua za awali za Champions League. Hujawahi kuwa afisa habari timu imefungwa na Simba. Hujawahi kuwa afisa habari mchezaji anavunja mkataba kwenye WhatsApp. Kwa hiyo usimalize maneno yote. Hizi Simba na Yanga zina nguvu kubwa kuliko vile ambavyo unaweza ukaona zisoma kwenye vitabu.
Karibu kwenye jioni ya leo.